Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaendelea kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Chapwa na halmashauri ya mji wa Tunduma na Tanzania yote kwa ujumla. Tunamshukuru sana. Lakini nikushukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba na wajumbe wa kamati ya siasa. Lakini pia nikushukuru mbunge wa jimbo la Tunduma, niwashukuru sana madiwani kwa kukubali mwaliko wa kuja kutusapoti kwenye kata yetu ya Chapwa. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mimi ndiye diwani wa kata ya Chapwa. Ndani ya miaka 5 msemaji wa mwisho kwenye kata hii ni Amos Jackson Siame, chini ya wenyeviti wangu wa serikali za mitaa, nikisimamiwa na viongozi wangu wa kata wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Awali ya yote, Mheshimiwa mbunge, kata ya Chapwa ina mitaa mitano, na ndani ya mitaa mitano, Mheshimiwa mbunge, nianze na maombi kwako. Hapa tunapofanyia mkutano hapa kuna zebra, lakini ukitoka hapa ukienda pale mpakani kuna zebra. Hizi zebra zote mbili hazithaminiwi na watu wa vyombo vya moto. Zimemaliza sana watu wetu, zimemaliza sana watoto wetu wanapovuka kwenda shuleni. Nikuombe kwa heshima na taadhima, naomba ulibebe hili, na mimi nayazungumza haya kwa niaba ya wananchi hawa, wanahitaji matuta kwenye maeneo haya yote mawili. Na kwa kuwa mbunge wangu ni msikivu na haya mambo kwako ni madogo, utatoa kauli hapa ambayo yatakwenda kuleta majibu. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Chapwa, 2020 wakati tunazindua kampeni za uchaguzi tuliwaomba mtupe mafiga matatu kwenye uchaguzi ule, kwa maana ya rais, mbunge na sisi madiwani, na nyie hamkukosea, mlitupa mafiga matatu. Lakini tuliwaahidi mkitupa mafiga matatu, changamoto zetu, changamoto zenu, sisi tunakwenda kuzibadilisha, zitakuwa ni fursa kwetu. Lakini pia wakati tunafungua ule mkutano, kipaumbele chetu cha kwanza ilikuwa ni kituo cha afya, na mimi niliwathibitishia wananchi wangu wa kata ya Chapwa kwamba msiwe na wasiwasi na mimi, mkitupa kula tukishinda, kuwe na eneo kusiwe na eneo, kituo cha afya kitajengwa kwenye kata ya Chapwa. Na baada tu ya kuapishwa, ndugu zangu, mimi na wenye viti wangu wa serikali za mitaa tulianza michakato haraka iwezekanavyo. Hatimaye tulilipata eneo, na leo ninavyozungumza tayari tuna kituo cha afya Chapwa na tayari kinatoa huduma kwenye jengo la OPD na nyumba ya mtumishi tayari wako pale walishahamia. Ndugu zangu wananchi, kituo kile cha afya tuliletewa fedha milioni 500 kwa awamu ya kwanza, mapato ya ndani ambayo ni kodi yenu nyie wenyewe wananchi wa mji wa Tunduma, na tuliletewa BOQ ambayo ilitutaka tujenge majengo matano. Baada ya kuanza ujenzi, sisi tulisema hapana, kwa sababu halikuwepo nyumba ya mtumishi, lakini mochwari haikuwepo, kichomea taka hakikuwepo. Sisi tukasema tunakwenda na yote saba. Kwa hiyo badala ya majengo matano sisi tumejenga majengo saba kwa thamani ya milioni 620 fedha ya mapato ya ndani. Lakini wananchi hawa wa kata ya Chapwa hawakuwa mbali na huu mradi, walituchangia milioni 42. Na mimi kwa ushawishi, ili wanielewe wananchi hawa, Mheshimiwa mbunge, nilichangia shilingi milioni 9 na laki mbili ili kuhakikisha huduma hii inapatikana kwenye kata ya Chapwa. Hapo vipi wana wa Chapwa? Asante sana. Baada ya kutoka kwenye afya, naomba niende sasa kwenye elimu.
Na kwenye elimu mimi nitazungumza mambo ya juu. Niliyesimama mbele yenu nilishawahi kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa kwenye mtaa wa Chapwa ndani ya kata ya Chapwa. Kuna mheshimiwa diwani mwenzetu hapa amesema wakati ule tukipata fedha nyingi ilikuwa ni shilingi milioni 8 na laki 1. Mtatembea kila nyumba kujigonga kifua kama mmepata fedha nyingi sana. Lakini chini ya utawala wa rais wetu Samia, chini ya mbunge wetu na baraza hili la madiwani, habari ya milioni 8 na laki 1 sisi tulishavifuta. Leo tuko kwenye sayari nyingine ambayo mama anatupeleka kwenye matawi ya juu zaidi. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Chapwa, nina shule 4 na shule ya 5 sasa hivi ndio inajengwa. Kwa hiyo shule zote hizi za msingi zinazojengwa kwenye kata yangu ya Chapwa kwa ujumla nimepokea kiasi cha milioni 770. CCM oye! Kwa hiyo kwa fedha hii niliyoipokea, nakushukuru sana naibu waziri, namshukuru rais, nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, lakini nalishukuru sana baraza hili la madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Sambamba na hilo, nina shule 2 za sekondari. Kwenye shule hizi mbili ndani ya miaka 2 na miezi 5 nimepokea milioni 857 na shilingi 50,000. Na miradi hii ninayoisema tayari ilishakamilika na watoto wetu wanaendelea kupata huduma. Sambamba na hilo, kwenye shule hii hapa ya msingi tulikuwa na msongamano mkubwa sana wa watoto wetu shuleni. Shule ya msingi Chapwa ambayo ni shule mama ina vyumba vya madarasa 16. Tuna watoto 2002. Kwa hiyo ukigawa utaona ni vipi ambavyo kuna msongamano mkubwa wa watoto wetu kwenye vyumba vya madarasa. Baada ya kuona ule msongamano, mimi nilikaa na baraza langu la kata, tukalichakata hili jambo, nikalibeba nikalipeleka halmashauri, nikampigia simu naibu waziri kwamba nina kilio cha wana wa Chapwa wanahitaji mtusaidie, msongamano madarasani umekuwa mkubwa sana. Alichonijibu naibu waziri akasema kwangu hayo ni mambo madogo, hilo limeshafika mahali sahihi. Nakushukuru sana mbunge wa jimbo la Tunduma. Baada ya majibu yako tumeshapokea milioni 538 na laki 5. Ujenzi sasa hivi uko kwenye levo ya kupiga bati. Mungu akubariki sana baba, lakini shukrani ziende sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo, Chapwa ndiyo makao makuu ya kiserikali. Kwa nini nayasema haya? Leo huduma zote za serikali kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma zinapatikana kwenye kata ya Chapwa. Baada ya kuingia madarakani, kuna fedha ambazo tumezipokea kwa ajili ya kumalizia jengo letu la utawala, lakini tumejenga restaurant, tumejenga nyumba za watumishi ziko kule ng'ambo ambazo zimekosti bilioni 1 na milioni 610. Lakini Chapwa sisi tulikuwa tunategemea mapato kutoka Tunduma. Baada ya mimi kuingia madarakani, sikukubali kuendelea kuwa mtu wa kukinga mikono. Niliwathibitishia nyie wananchi kwamba lazima nikazitafute fursa ambazo na sisi tutakusanya mapato ambayo yatatoka kwetu. Nilianza kwanza kuzungumza na mbunge wetu wa jimbo la Tunduma, akaniambia wewe endelea kupambana kutafuta ardhi, mimi niko nyuma yako, ngoja nipambane huku juu, ngoja tumshirikishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuhakikishe tunaleta biashara kwenye kata yako ya Chapwa, lakini kwenye mji wa Tunduma. Ndugu zangu, hivi ninavyoongea na nyie, soko kubwa la kisasa la dagaa na samaki kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma linajengwa kwenye kata ya Chapwa, ambao huo mradi mpaka ukamilike utakosti bilioni 3 na milioni 600.
Na hizo fedha tayari sisi tulishazipokea. Tarehe 15 mwezi huu, siku ya Jumamosi, wizara walikuja kwa ajili ya kukabidhi ule mradi. Mradi umekabidhiwa na yule mkandarasi amepewa siku 15, mradi huo umeshaanza kutekelezwa, lakini kwenye mkataba anatakiwa atukabidhi mradi ule ndani ya miezi 6. Tafsiri yake kufika mwezi wa kwanza biashara zote za dagaa na samaki tutazipata kwenye kata ya Chapwa. Hapo vipi wana wa Chapwa? Haya hakuna mtu mwingine anayeweza kuyafanya, ni sisi madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma, ni sisi chini ya mbunge wetu, lakini jemadari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amesimama kidete kwa ajili ya kutupatia hizi fedha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amedhamiria kuibadilisha Tunduma, lakini amedhamiria kuibadilisha kata ya Chapwa. Na mimi sitawaangusha, nitakuwa pamoja na nyie kwa 100%. Ndani ya miaka 5 Chapwa itabadilika tofauti na nilivyoikuta. Sawa ndugu zangu. Sambamba na hilo, tulikuwa na kilio cha muda mrefu sana cha barabara yetu kutoka Mwakabwangazi kwenda transformer. Makamu mwenyekiti hapa amezungumza. Ndugu zangu, tunakushukuru sana mbunge wetu. Ni mwaka wa jana ulikuja ukatuambia, ndugu zangu madiwani, mji wa Tunduma nimeuingiza kwenye mpango wa taktiki. Sisi tulikuwa tunaona kama unaigiza, lakini kwa sababu tuna imani na wewe, basi tuliona ngoja tulichukue, ipo siku tutaona kwa macho yetu. Hivi tunavyozungumza na nyie, kipande hiki cha barabara kuanzia hapa kwenye mnara mpaka transformer mpaka Sogea, bilioni 12 tayari tumeshazipata. Kwa hiyo tunakwenda kuepukana na biashara ya vumbi, lakini barabara hii inakwenda kujengwa kwenye levo ya kisasa. Itajengwa barabara ya lami ya kiwango kikubwa, lakini itawekwa na taa barabarani kuanzia hapa mpaka mjini. Itajengwa mitaro vizuri sana. Kwa hiyo haya tunayafanya na haya tuliwaahidi kwamba tutayatekeleza. Lakini sambamba na hilo, barabara yetu kutoka hapa kwenda Namole, juzi tumepokea taarifa kutoka kwa mteule wa rais DC, anasema kimeshalia. Kimeshafanya nini? Kimeshalia. Kwa hiyo vumbi kuanzia stendi kwenda barabara ya kwenda kata ya Chiwezi tunakwenda kuipa nini? Bye bye. Haya tunayafanya sisi wala sio mtu mwingine.